اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله صلى الله عليه wasallam, أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shaban, ama yaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Tulikuwa katika mfululizo wa vipindi vya Shetani Ashki au Jini Mahaba. Naam, nikiwa sambamba na Al-Habib Sheikh Hamisi au Ustaz Hamisi, tukiwa katika mwendelezo wetu. Bado mada ni moto kweli kweli, matilio yanakuja, matilio yanakuja. Sasa leo tu nimeamua kuwaletea tu kipindi kwa muktasari, lakini mada nimeona kule watu watuma message, mwalimu mada nzuri, mwalimu mada nzuri, mwalimu mada nzuri, laila mashallah. Sio uzuri tu, makusudio sio mburudike, makusudio mnufaike. Hata mkikuta mgogoro ndani ya nyumba msikimbilie kuachana. Umeona, kaandika tutalaka, haya haya yalla, kaa chini, ona haya tunayoyazungumza, je, wewe ndio unaoyapata? Basi kama ndio kweli yanakupitia au ndio yanakugusa kuanzia moja mpaka lingine, basi kaa chini ujione kwamba una tatizo, kuna haja ya kusuluhisha hilo tatizo, alafu then uangalie, je, unaweza kusema mke huyu jeuri, mke huyu kiburi, mke huyu anijali, kumbe analidubwana liko ndani ya mwili wake ndio linamcontrol. Subhanal Malikil Quddus. Lakini leo siko katika mada ya shetani jini mahaba, leo niko tuna mada nyingine, na ndio maana niko peke yangu. Kwa ajili hiyo wale wanaosubiria kwa hamu na shauku na raghba, basi insha Allah taala mwendelezo wetu upo pale pale. Al-Habib Sheikh Hamis amehudhurika kidogo mazingira ya hapa na pale kutokana na mpangilio wetu wa kikazi hapa ofisini kwetu. Unajua mambo ni mengi, wagonjwa wanataka kusomewa, kuna mambo kadha wa kadha, na yeye ni mmoja katika watu wanaoshiriki masala ya visomo hapa Ummu Shifa. Pale tunapopata wasaa na fursa, tunapokuwa tupo free, basi ndipo tunaingia katika masala ya vipindi vile vya kukuletea wewe mtazamaji wetu. Siku ya leo katika kipindi kilichopita mimi nilikuletea kipindi cha bibie mmoja alisoma ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, baadaye akaja kuambiwa usisome hizo zinaua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi hata wewe ukisikiliza ya Jabaru ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, kitu gani unachokereka? Ukikuta inakutafuna unajisikia kwamba tofauti, basi ujue wewe ni mwanga, au kama sio mwanga utakuwa una mashetani katika mwili wako. Lakini ukikuta unachukia kabisa na uko tayari kupigana naye msomaji, basi unajifahamu unakuwa una mambo mawili: mashetani wamekutawala 100%, au wewe unatumika uchawini, au wewe mwenyewe utakuwa ni mchawi moja kwa moja. Ukikuta unasikiliza maneno ya Allah alafu ikatokea unachukia vibaya mno, basi jifahamu una mambo matatu: aidha una mashetani wewe mwenyewe hujui yamekutawala ndani ya mwili wako, aidha una mashetani lakini mashetani hayo wewe yanakutumikisha, unakwenda uchawini pasina kujijua, au aidha utakuwa ni mchawi moja kwa moja. Ni mambo haya. Sasa wewe jitathmini unaposikiliza Qur'an, unaposikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini kinajiri ndani ya nafsi yako? Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kisa kile kilikuwa ni cha kweli na kimetokea hapa hapa Ummu Shifa, na huyo mtu kimemtokea hapa hapa. Nikasema nikueleze mtazamaji wangu kwa makusudio ya wewe ujifundishe hizi adhkari tunazozielekeza, si ni brabra au ni mchezo.
Ni mambo mazito kweli kweli. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nilikopo nataka leo nikupe kitu kimoja. Hii tu nilikopo natoa tu dondoo za hapa na pale. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wanakwenda kwa matabibu. Matabibu hawa sometimes ni watu wanaojinasibisha na Qur'ani, wanaojinasibisha ni watu wa Qur'ani, lakini wallahi alazim mambo wanayofanya ni mambo mazito mno, mambo mazito mno. Na hasa mara nyingine labda mtu anaweza akavutikwa labda na hali akisikia kwamba labda huyu ni sharifu. Si kila ukisikia mtu ni sharifu basi ukajua kwamba huyu ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasha wakalla. Yuko sharifu inda uyuni nas, ni sharifu katika macho ya watu. Ukasikia mtu sharifu ukajua kwamba basi huyu ni sharifu, nikienda huko huyo mtu yuko asilimia 100, 100% na Qur'ani. Hasha wakalla. Watu wanatumia neno usharifu mara nyingine kama ni kivuli. Wako kweli katika zama zetu masharifu kweli, hatukatai, lakini hao masharifu wenyewe hawajifahamu kwamba wao ni masharifu. Allahu akbar. Yani hao yeye ni sharifu, umeshanifahamu, lakini yeye mwenyewe hajijui kama yeye ni sharifu. Kisa mnakijua kile cha mcha Mungu yule alifuatana na yule mnasara, walikwenda safari ndefu, wakaenda wakaenda wakaenda, ikafika sehemu yule mnasara yule bwana yule Mkristo akabidi amwambie yule mcha Mungu. Umeshanifahamu vizuri, kisa kirefu sana, nadukua tu kwa juu kukuonyesha kwamba sharifu wa Mwenyezi Mungu, wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe hajitambui. Sasa yule bwana akamwambia, hii safari yetu tunayokwenda hii bwana, mimi nataka niombe chakula ili kishuke kutoka mbinguni ili tule. Yule bwana mnasara akaomba. Alipoomba chakula kweli kikaja. Wamekwenda safari yao, wamekwenda wamekwenda wamekwenda. Walipofika mbele akamwambia, haya bwana, wewe bwana mkubwa. Yule mcha Mungu sasa anaambiwa, bwana mkubwa, sasa zamu yako. Na wewe kuomba chakula kitoke mbinguni tuje tule. Yule bwana akasema, subhanallah, yeye Mwenyezi Mungu, huyu mtu hana dini, hana Mungu. Leo kaombaomba vipi mpaka chakula kimeshuka kutoka mbinguni? Basi yule bwana alikopa na tapatapa aombe dua gani ili Allah amsitiri na huyu bwana asije akamwona kwamba ni muongo. Bwana changamka tule, alikuwa anamuhimiza, wewe una Mungu na una dini ya kweli. Kama fanya kama nilivyofanya mie. Yule mcha Mungu akaomba ile dua, wallahi aliomba ile dua, aliomba, aliomba. Mwenyezi Mungu akamjalia kikashuka chakula, wakala, wakaendelea na safari yao. Walipofika huko katika kuachana, yule mcha Mungu akamshika mkono akamwambia, bwana hemjo, samahani, wewe uliomba kwa dini gani na kwa Mungu yupi na uliombaombaje? Kwa sababu mimi najua wewe huna Mungu, wewe upo tu huku kwa ajili ya biashara, huna Mungu. Basi yule bwana akamwambia, wallahi mimi nimeomba kwa kupitia wewe, kwa sababu najua wewe ni mtu wa Mungu kweli. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, wewe kwa utukufu wa huyu bwana niliyofuatana naye tuteremshie chakula. Sasa jiulize, mpaka mcha Mungu mwenyewe hajijui, wali wa Allah lakini hajijui. Lakini leo watu wajipachika majina, mimi sharifu kadha, mimi sharifu, mimi sharifu. Allah sema katika Qur'ani, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msizitukuze nafsi zenu kujiita mimi ni wali, mimi nina karama, mimi nina usharifu. Mshanifahamu vizuri eh? Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah anamjua nani mtukufu, nani sharifu, nani msafi, nani kadha. Mcha Mungu anajulikana na Allah peka yake subhanahu wa ta'ala. Hasa kwa ajili hiyo nitaka nikudokeze hii ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Sipingi kwamba masharifu hawapo au sipingi kwamba mawalii hawapo, la, mawalii wapo na masharifu wapo na watu wenye karama pia wapo, ila huyo mwenye karama yeye mwenyewe hajijui kwamba yeye ana karama. Huyo walii wa Mungu yeye mwenyewe hajijui kwamba yeye ni walii wa Mungu. Huyo sharifu yeye mwenyewe hajijui kwamba ni sharifu. Mtu atajiuliza swali dogo. Sasa wewe Maalim Shabani unasema huna mimi nawaambiaga mimi sina karama wala sina usharifu wala sina uwalii. Mimi bali nasoma aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ninamtawakali Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaponya waja wake kwa kunifanya mimi ni sababu tu, sio kwa usharifu au kwa uwalii au kwa unini. Mimi sio walii wala mimi sio sharifu. Sasa mtu atajiuliza, mbona unamsomea tu mtu aya moja na anapona? Mbona maushifa unampa mtu anakunywa muda huo tumbo linakata? Hii tuiteje? Mtajua wenyewe.
Lakini mimi mwenyewe nasema sina ukarama, sina usharifu wala sina uwalii. Mimi namtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, na waja wa Allah wanapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ana sababu, ana sababu. Mimi ni sababu tu ya mtu kupona, lakini mponyeshaji mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sina usharifu wowote, na nilikupo na kutahadharisha mtazamaji wangu, usivubikwe na jina tu la usharifu, sharifu, sharifu, kila mtu sharifu, sharifu, sharifu. Sharifu hawezi kujiita yeye mwenyewe kwamba bana mimi, maana unajua neno, unajua maana ya neno sharifu. Labda kama mtu ajiite sharifu ni jina tu la kuzaliwa, lakini sio usharifu akasema mimi nina karama nzito, mimi nikikusomea aya mbili unaweza ukafa hapa hapa, nikikusomea aya mbili unaweza ukakatika hapa hapa, mimi nikikusomea maneno ya Allah sasa hivi unaweza ukabadilika ukawa kiumbe mwingine. Haya ni mambo tu watu wanayafanya, na mara nyingine unaweza kukuta saini sio sharifu, ni mtu ambaye anatumia mashetani ya kijini ndiyo yanayofanya kazi. Tunatakiwa tuwe makini sana katika masala ya tiba. Tunaweza tukajikuta tunakwenda kwa watu ambao tunasema tunajikabidhisha kwa Allah, kumbe tunajikabidhisha kwa mikono ya mashetani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anijalie mimi na nyinyi tupate zile sehemu sahihi za kutibia maradhi yetu, kwa sababu maradhi yanaweza yakakutia jahannam na maradhi hayo hayo yanaweza yakakutia janna, yakakutia peponi. Kwa nini? Unaweza ukafanya tiba ya kisheria na ukasubiri na ukamwomba Allah, siku ya kiyama Allah atakulipa kwa hayo maradhi yako. Maradhi ukiumwa ujue kwamba unalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume alikopa akiomba dua, yani isimtokee kwenye mwili wake hakuna hata ile kijihoma, hata kwa mbali, hata kichwa kwa mbali, kwa sababu kukaa tu hivi hivi ukiwa unaumwa, jue Allah subhanahu wa ta'ala anakusafisha kutokana na makosa. Allah anakusafisha kutokana na mambo mbalimbali. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, nilitaka tushare mimi na wewe mawili matatu, tujitahidi. Wako watu ni waganga kabisa, mtu ana vitambaa vyekundu ndani, ana matunguli ndani, mshanifahamu vizuri, anachinja kuku weusi, kuku wekundu, anachukua vichwa vya kuku anakwenda kuwapa watu, wanafunga kwenye vitambaa vyekundu, anaenda kuchimbia njia ya panda, anachukua vichwa vya anaenda kuchimbia kwenye milango wakiitakidi kwamba ni kinga, alafu huku nyuma juu ya mwamvuli ni sharifu, lakini vitu anavyoenda kuvifanya humo ni vitu vizito. Ndugu mtazamaji, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada, atujalie tuweze kupata tiba iliyokuwa sahihi, tiba ambayo inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatimaye tufe hali ya kuwa bora ufe na maradhi yako kuliko kufa hali ya kuwa umemshirikisha Rabbu jalla jalalu. Ndugu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vema Alhabib Bwana Nasoro akihakikisha gurudumu hili linakwenda hewani vizuri kwa uweledi, na mtengenezaji wa hivi vipindi ni Hafidh Suleiman Ibn Sultani akihakikisha kwamba vipindi vinakaa kwenye mstari wake. Mimi msemaji wako hapa ni mleteaji wa vipindi vyako hivi ni Maalim Shabani. Kwa kulu nzima hatuna la ziada, twasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.